Ni mtu uliyebarikiwa. Wewe ni mtu una vitu vikubwa. Wewe sio mtu wa mambo madogo. Wewe ni mtu mkuu. Mtabirie, mwambie wewe ni mtu mkuu. Mwambie tena wewe ni mtu mkuu. Ninaona ukienda mbali. Amen. Glory, glory, glory to God. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Basi unaweza ukachukua kiti chako cha baraka, kaa kwenye kichwa cha adui yako. Wiki hii tulisema adui atapata shida. Tutakaa kwenye kichwa chake mpaka kieleweke. Kwanza nichukue fursa hii kumshukuru Mungu sana kwa Mungu kunipa neema hii ya wokovu na Mungu pia kunipa nafasi ya kuhudumu katika haya madhabahu. Na mara zote nasema madhabahu they are bigger than me. Haya madhabahu ni makuu zaidi yangu, lakini Mungu amenipa tu neema akakusimama katika haya madhabahu, na mtumishi wa Mungu nabii wa Bwana ambao wamewekwa katika madhabahu wakaona ni vema Tony Tony aje kwenye haya madhabahu. I appreciate you so much, man of God, and I really love you from the depths of my heart. From the depth of my heart, I love you, man of God and woman of God. God bless you so much. Amen. Leo ni siku kuu sana. Hebu wamama wote wasimame. Kama unajua wewe ni mama, simama. If you know you are a mother, simama. Hey, jamani, wamama wako kila mahali. Hey, nimeona hata Mama Brianna, Mrs. Lewis. God bless you. Amen. Leo ni siku ya akina mama duniani. It is Mother's Day in the world. Amen. So on behalf of the fathers, mimi kama baba na Baba Wisdom, napenda niweze tu kutoa shukrani zetu kwa wamama wote. Hebu akina baba tuwashangilie wamama hawa. Tushangilie wamama hawa. Kama kuna baba amekaa chini, simama, mpongeze mama, mwambie mama ubarikiwe. Alafu wiki hii mama yetu njoo. Mama yetu amependeza huyu. Songeimba mama huyo. Mama. Amen. Wiki tunataka tufanye jambo la kinabii. Bariki mama ili uzao wa tumbo lako ubarikiwe. Hii tunaifanya kinabii. Kama wewe ni msichana unatarajia utaolewa na utapata watoto, na kama wewe ni mama na unataka watoto wako wabarikiwe, hebu panda, bariki mama na wewe ubarikiwe. God bless you. Hiyo utafanya sawa sawa na jinsi Mungu atakuongoza. Sema amen.
Mimi naanza. Tunafanya sasa hivi.
Oh, tunafanya sasa hivi. Basi tufanye sasa hivi. Nimeona zinakuja hizi. Mama basi sogea hapa, ndio hizo sasa. Mama huyo. Amen. Hata wanaume tuna mabinti na tunatamani wawe na ndoa nzuri. Tunatamani wapate watoto wasiolewe wakawa matasa. Hey, mama unapendwa. Hey, mama anapendwa. Jana nilikuwa mahali, kuna mama yuko hapa anapika chakula kizuri sana, anaitwa Rehema. Jana nilikuwa pale na alinialika, nikawa ninafanya clearing and forwarding. Unajua baada ya fellowship tunakwenda kwa swallowship. Sasa in the process, wakati nakula kuku, Simoni ni mtundu sana, ananiambia eti nakula kuku mpaka bata anaona wivu. Simoni, God bless you. Amekuwa baraka sana katika maisha yangu. Yaani watu wengi hapa mmekuwa tu wa baraka katika maisha yangu. Mungu awabariki sana. Amen. Thank you, Holy Spirit. We bless you. We worship your name. We give you praise.
Amen. Bwana awabariki sana. Sikiliza, akina mama ni watu wa ajabu. Mama ni daktari. Mtoto anapatwa na kwikwi. Mama, mnajua kwikwi? I mean, sinaitwa hivyo hiccups. Mama anachukua karatasi, anapaka mate, anawekea mtoto hapa na inaisha. Mama ni mathematician. Mama anapakua chakula hata kama watoto ni 10. Kila mtoto atapata vipande vya nyama sawa. Siku moja mama wetu ameniambia, leo ni wewe ndio utapakua chakula. Nilikuwa hiyo siku mimi ndio nimepika. Anajua mimi pia ni kababa kazuri pia. Hiyo siku nikawa nimepikia kitu kinaitwa Daddy's Special. Kuna chakula mimi kuita Daddy's Special. Hiyo sipiki mtu mwingine, ni familia yangu tu. Na inahusu kitimoto. Sasa hiyo siku nimepika Daddy Special. Maifa akaniambia, basi kwa sababu umeanzisha maliza. Hiyo siku nikahakikisha mimi ndo nimewabatiza, yani nimewanawisha mikono. Sasa ile kwanza kupakua, na tuko watano tu. Nimepakua sahani 3, chakula kimekwisha. Nashangaa, ai, kwani kimekwenda wapi? Mke wangu akasimama akasema ngoja tu tumalizie, maana aliona hapa hesabu, maana wamama wote ni mathematician. Hebu pigia mathematician wetu makofi mazuri. Alafu wanaume, sikiliza haya kabla sijaendelea. Kelele ya mwanamke ndio utamu wa ndoa. Siku mama anaumwa, hata kama mmepika nyama, hata kama ni nyama choma, utaona nyumba nzima awali. Lakini wewe ukiumwa, wanakula wanakuambia baba utapona tu. Haleluya. So akina mama, Mungu awabariki. Leo akina baba, mnajua tu kama kawaida siku ya kina baba lazima tuwapatie akina mama zawadi, maana ni siku ya kina baba. Siku ya kina mama lazima tena tuwapatie kina mama zawadi, maana ni siku ya kina mama. Kwa hivyo zawadi zote huwa zinaenda kwa kina mama. Kwa hivyo hata leo mfanye vivyo hivyo. Mungu awabariki sana. Hebu tuende katika neno letu la asubuhi ya leo. Kwanza niseme kabisa moyo wangu umefurahi. Mungu apate kuwabariki sana. Naona leo nilikuwa najaribisha nguo nakuta zinabana kidogo kwa sababu ya weight ambayo nimeongeza hizi siku chache. God bless you so much. Tunaendelea na malango yetu ya kale, kukabili malango ya kale. Na tena nikukumbushe kwamba jioni ya leo tutakuwa na ibada ya upako na ile ibada ya ufunguo. Tutakuwa tunafungua baraka zetu jioni ya leo. Kwa hivyo labda haujaweza kuwa kwenye semina hizi, nataka nikukaribishe nikwambia kwamba jioni ya leo jitahidi ufike, natafuta funguo. Njoo na funguo. Funguo yoyote, inawezekana una funguo ambazo iko na spare key, njoo na hiyo spare key. Ama unaweza ukanunua funguo mpya, chochote tu bora uje na funguo. Sema amen. Hayo ni maelekezo ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hata kama ulikuwa umepanga ukosa jioni ya leo, ulikuwa na mtoko, hebu basi huo mtoko uwe ni hapa kanisani leo. Haleluya. Basi kabiliana na malango ya kale. Andiko letu kama kawaida limekuwa ile kitabu ya Zaburi 24 ule mstari wa 7 na 8 ambayo inasema hivi. Zaburi 24 mstari wa 7.
Inueni vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Ni nani mfalme wa utukufu? Bwana mwenye nguvu hodari, Bwana hodari wa vita.
Ni nani mfalme wa utukufu? Bwana mwenye nguvu, Bwana hodari, Bwana hodari wa vita. Kwa hivyo hapa tunaongea kuhusu kukabili malango. Hapa kuna watu wengi ambao maisha yako yanatakiwa yawe mbali, lakini kuna malango yamezuia maisha yako. Nisikilize mwana wa Mungu, inawezekana unaangalia maisha yako jinsi yalivyo, lakini let me tell you today, you are bigger than this. You are better than this. Hautakiwi uwe jinsi ulivyo, unatakiwa uwe mbali. Wewe ni mkuu kuliko jinsi unaonekana. Wewe una neema kuliko jinsi watu wanavyokuona, lakini kuna malango yamekabili, yamezuia maisha yako, na leo hayo malango lazima yaachie kwa jina la Yesu. Leo ikiwa ni siku ya kufungua malango, Lazima malango yafunguke katika maisha yako. Sema amen. So asubuhi ya leo nataka nimalizie kwa jambo moja ambalo ni jambo ambalo ni nyeti sana. Kumbuka tumekuwa tukiangalia pia katika masuala ya bloodline, yani vitu ambavyo vinafuatilia damu. Na tukawa tumesoma kwenye kile kitabu cha Ezekiel ile sura ya 35 na ule mstari wa 6, kuna vitu ambavyo vinafuatilia damu. Tuendelee.
Ezekieli 35 mstari wa 6. Basi kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, nitakuweka tayari kwa damu, na damu itakufuatia. Ikiwa hukuchukia damu, basi damu itakufuatia.
Anasema nitakuweka tayari kwa damu. Ikiwa hukuchukia damu, basi damu itakufuatia. Kwa hivyo lazima useme ya kwamba hata kama familiani kuna vitu ambavyo vinatembea ndani ya damu, kuna laana zinatembea ndani ya damu, kuna laana zilizotamkwa ndani ya damu, kuna vitu vilivyotamkwa ndani ya damu, lazima ufike mahali useme ya kwamba mimi havitanifuatia. Na hiyo damu lazima uichukie. Useme ya kwamba kile ambacho kilimtesa mama, kile ambacho kimetesa ukoo wetu, mimi hakitanitesa, hakitawatesa watoto wangu. Sitawekwa tayari kwa damu, watoto wangu hawatawekwa tayari kwa damu. Kama damu ya familia ina ulevi, watoto wako wasiwekwe tayari ya kwamba nao watakuwa walevi. No, hiyo kitu tunakataa katika jina la Yesu. Kama kwenye familia yenu kuna roho za kuoa na kuacha, kuna roho za kutofanikiwa, ni kitu ambacho kinatembea ndani ya damu, tunasema ya kwamba hicho kitu hakitafuatilia damu yako tena katika jina la Yesu. Hebu sema haitanifuatilia tena. Sema ninaichukia damu na damu haitanitesa tena katika jina la Yesu Kristo. So kuna watu wengi ambao wanateseka kwa sababu ya damu. Kwa sababu ya damu. Damu inawatesa, kuna damu katika maisha yao. Na damu, nikawa nimesema ya kwamba damu yako imebeba historia yako. Yaani damu ambayo uliyoiba, damu ambayo inatembea kwenye mishipa yako. Hiyo damu kwanza, it is older than you. Hiyo damu ina umri mkubwa zaidi yako. Hiyo damu inajua historia yako. Hiyo damu inajua historia ya baba yako. Hiyo damu inajua historia ya mama yako. Maana damu uliyoibeba ndio hiyo hiyo damu iko ndani ya baba yako. Hiyo damu uliyoibeba ndio hiyo damu ilikuwa ndani ya babu yako. Kwa hivyo hiyo damu inajua mambo mengi zaidi yako. Akina mama, siku moja my son Prosper ni mtundu sana. Prosper siku moja akawa amekuja ananiserve, anaambia mama yake, leo simserve dad, nataka mimi ndio niserve dad, nataka nipate baraka za baba. Wakati kananiserve, na mara nyingi huwa ninajua ukiona Prosper amejitolea kufanya kitu ama amejitoa kufanya kitu, kuna kitu anataka. Kila mtoto ndani ya familia huwa na hesabu zake. Kuna wengine hujifanya wamekasirika na kuna wengine wanajituma maana kuna kitu anataka. Wakati mama yake ametaka kukataa, akamwambia mama, hapana, wacha mimi nimserve dad. Akamwambia mama, unajua dad na mimi tuko na damu moja. Akaambia mama yako, unajua ndani ya hii nyumba wewe pekee ndio damu yako, sio ya hapa. Anapenda utani sana. Alafu anamwambia mama yake, mam, usirudi kuua mbu. Maana unajua mbu ni your relative. Mbu amebeba damu yako. Kwa hivyo ndani ya hii nyumba mtu ambaye aliye na damu yako ama yani kiumbe kilicho na damu yako ni mbu. Ilikuwa ni utani, lakini nikakaa nikaifikiria. Maana kuna vitu ambavyo unafikiria. Kama vile siku moja Prosper aliangalia akiwa mdogo akaniuliza, Dad, unafikiri Yesu alikuwa blood group gani? Sasa unajua ukiwa baba siku zote ushindwi. Wababa wote walikuwa wanaongoza darasani hapa. Hakuna baba alikuwa anavuta mkia hapa. Baba alikuwa namba 1, mama alikuwa namba 2. Kwa hivyo baba, hata kama hujui kitu, gani kama unakijua. Maana mtoto akijua hujui, naye pia hatajua. Ni shetani tu tunaua, tunamwambia atajua ajui. Tutampiga atajua ajui. Sema amen. So vile alivyoniuliza hiyo swali kidogo ikanichanganya, lakini nikajua hapa maisha ni mahesabu. Nikamuuliza Prosper, wewe unafikiriaje? Akaniambia, Daddy, mimi nafikiri Yesu alikuwa blood group O. Damu yake ilikuwa kwenye kundi la O. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia kitu cha kwanza, tukiimba huwa tunaimba O the blood. So maana yake ni blood group O. Lakini nikaangalia mawazo yule mtoto, nikakumbuka blood group O is a universal donor. Sema haleluya. Sema haleluya. Kwa hivyo kuna vitu vinatembea katika damu, na ili Mungu akomboe dunia ilibidi Yesu azaliwe na Maria, na baba yake alikuwa anaitwa Yusufu, lakini Yusufu hakuhusika. Maana Yusufu angehusika ile damu isingeweza kutukomboa, lakini Yusufu hakuhusika ili damu ya Yesu iwe damu ya Baba wa mbinguni, ili hiyo damu iweze kutukomboa. Sema amen. Sema naipenda damu ya Yesu. Sasa nataka niongee kwa kifupi. Kuna kitu ambacho tunataka tukimalizia asubuhi ya leo. Kuna wengine mmefungiwa milango yenu na kitu ambacho ninaita laana ya mwana haramu. Laana ya mwana haramu. Yaani pepo linaingia, maana ile ni spirit, kuna spirit inaingia, inafunga, inakufungia milango. Unashangaa kwa nini ufanikiwi. Kumbe shetani alitumia laana ya mwana haramu. Ninajua hilo ni somo ambalo ni sensitive. Maana ninajua mara nyingi watoto ambao wamezaliwa nje ya ndoa huwa mara nyingi wanatukanwa. Huwa mara nyingi mama akizaa nje ya ndoa anatukanwa, anaambiwa huyo mtoto wako hata hapa hatarithi. Mama anatukanwa, yule mtoto anaweza akadhalilishwa. Lakini nataka niongee kitu zaidi ya hicho, kitu ambacho ni cha ufunuo. Sema amen. Wakati Adam alipokosa kumtii Mungu, maana Mungu alimwambia Adam ya kwamba Adam, kula matunda yote ya shambani, lakini mti huu usiguse. Adam akapatiwa maelekezo na maagizo, lakini Adam akaja akakula matunda yule mti, kwa sababu shetani na Hawa kwanza ndo alileta matunda, akaja akampatia mume wake. Mume kabisa ameambiwa na Mungu, Mungu amempa maelekezo akamwambia Adam, huu mti usile, na Adam hakuwa anagusa huu mti. Lakini angalia ushawishi wa mwanamke. Hawa akaja akamwambia Adam, shetani kwanza alimdanganya Hawa, akamwambia eti Mungu amesema msile matunda yote. Uongo wa shetani. Hawa akasema hapana, alisema tusile tunda hili. Akadanganyika. Alipodanganyika akaja kwa Adam, na alipokuja kwa Adam, Biblia inasema ya kwamba Adam akachukua tunda akala. Adam alipokula lile tunda, angalia hapa nini kinaendelea. Aliyekuwa amepatiwa maelekezo na maagizo ni Adam, lakini mke wake akaleta maelekezo mengine na Adam akayakubali. Kwa hivyo mwanamke ambaye uko ndani ya ndoa unasema mume wako ni bahili, hawezi akatoa hela. Kama Hawa aliweza kumconvince Adam mpaka Adam akala tunda akakosa kusikia sauti ya Mungu, wewe sikuelewi. Mwanamke lazima awe na ushawishi. Sema amen. Sikiliza niendelee kwa haraka. Wakati Mungu anakuja kwenye bustani la Eden, Mungu wakati ambapo Adam na Hawa wamejificha, Mungu hakuja akiuliza Adam na Hawa mko wapi? Aliuliza Adam uko wapi? Maana mamlaka ya nyumba amepewa mwanamume, acha lawama. So kilichotokea, Adam akabadilisha ile tunaita spiritual covering. Badala Mungu afanyike baba yake, Adam akafunikwa na shetani. Na ndio maana ukiangalia kitabu cha Ezekieli ile 28, hatutasoma kwa sababu ya muda wetu, inasema shetani alikuwa kwenye bustani la Edeni, na akiwa kwenye bustani la Edeni, anasema ya kwamba alikuwa anaitwa malaika afunikae. Hebu sema afunikae. Alikuwa anaitwa malaika afunikae. Kwa lugha nyepesi, Adam akatoka kwenye kifuniko cha Mungu, kwenye covering ya Mungu Baba, akaingia kwenye covering ya shetani. Kwa hivyo kama uelewi, maana yake ni kwamba shetani akafanyika baba mkwe wa Adam. Halo. Ndio maana wakati Yesu alirudi duniani, Wakati Yesu alikuja duniani, ilibidi Yesu wakati anaenda kubatizwa, wakati amefika umri wa miaka 30, maana katika Wayahudi mtu alikuwa anaitwa mwana akifika umri wa miaka 30. Alipofika ule umri akaenda kubatizwa, Roho wa Bwana akashuka juu yake kama nini? Akashuka juu yake kama nini? Kama njiwa, akamfunika. Sauti ikatoka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa ambaye nimependezwa naye, amefuata maagizo yangu. Sema amen. Yesu akavunja hiyo laana ya mwana haramu. Sema hiyo laana inavunjika today. Niingie kwenye maandiko yetu kwa dakika chache. Laana zingine zote, laana nyingi huwa zinakaa vizazi vinne. Hiyo tunajua kwenye kitabu cha Kutoka sura 20 na mstari wa 5. Inasema ya kwamba laana hii, sikiliza kwa makini hapo Biblia. Nakuja pointi zangu chache.
Kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 5. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao.
Panatosha. Anasema kwamba Bwana anapitiliza yale maovu kwa wana na wanaye mpaka kizazi cha ngapi? Cha tatu na cha ngapi? Na cha nne. Lakini hapa nataka tuangalie hii laana ya mwana haramu, maana shetani wanatumia kufunga milango ya watu. Laana ya mwana haramu, hapa tumeona laana hizi zingine zinakaa mpaka kizazi cha tatu na kizazi cha nne. Lakini laana hii ya mwanaharamu haikai kizazi cha tatu mpaka cha nne. Hii laana inakaa zaidi. Tuko kwenye kitabu cha Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati 23 mstari wa 2. Oh, thank you Holy Spirit. Kumbukumbu la Torati.
Mwana wa haramu asiingie katika mkutano wa Bwana.
Mwana wa haramu asiingie. Hebu sema mwana wa haramu. Biblia inasema asiingie katika mkutano wa Bwana, illegitimate son. Mwana haramu asiingie katika kusanyiko la Bwana. Endelea.
Hata kizazi cha 10 asiingie aliye wake katika mkutano wa Bwana.
Hata kizazi cha ngapi? Kwa hivyo laana ya mwana haramu haikai vizazi vinne, inakaa vizazi 10. Unaona jinsi hiyo laana ni kali. Hiyo laana yani ikifunga milango ya mtu, ikishika malango yako inakaa mpaka vizazi 10, na baada ya vizazi 10 inahuishwa tena, inakuwa renewed, inaweza endelea for another 10 years. Yani laana ya mwana haramu ina contract, ina kandarasi ya miaka 10. Amini, ya vizazi 10, sio miaka 10. Laana ya mwana haramu inapoingia ndani ya familia ina kandarasi ya miaka, amini, ya vizazi ngapi? Sema ya vizazi 10. Sasa wapendwa, tunaona ya kwamba Yesu alipokuja duniani kabisa, tunajua ya kwamba baba yake hakuwa Yusufu. Na watu wengi walikuwa mpaka si tunajua ya kwamba wakati ambapo kitabu kile cha Marko ile sura ya 6, wakati ambapo wanasema huyu ametoa wapi hekima hii, matendo makubwa haya ameyatoa wapi? Huyu si ni yule seremala, yule mwana wa Mary. Yesu alikuwa anaitwa mwana wa Mary kwa sababu hata watu wa mahali pale, kwa nini wanamuita mwana wa Maria? Walikuwa wanamuita mwana wa Maria, maana yake wewe ni mwana haramu, tunajua. Hello. So walikuwa wanamtreat kama mwana haramu. Angalia kitabu kile cha John. Nakupa maandiko niingie kwenye somo langu. Ile Yohana sura ya 8 mstari wa 6.
Yohana sura ya 8 mstari wa 6. Nao wakasema neno hilo wakimjaribu ili wapate sababu ya kumshtaki.
Wakasema neno la kumjaribu ili wapate sababu ya kumshtaki. So chochote walikuwa wanafanya, walikuwa wanafanya watafute kitu cha kumshtaki Yesu. Kwa hivyo shetani anapoleta ile laana ya mwana haramu, anaweza akaitumia kuishtaki familia. Halo. Tuendelee kwenye mstari wa 41.
Mstari wa 41. Ninyi mnazitenda kazi za baba yenu. Ndipo walipomwambia.
Kwanza tuangalie mstari wa 10 na ngapi? 19, samahani.
Ama tuangalie 18 alafu tuende 19, samahani sana ili tuipate vizuri.
Yohana sura ya 8 mstari wa 18. Mimi ndimi ninayeshuhudia mwenyewe, ninayejishuhudia mwenyewe, naye Baba aliyenipeleka ananishuhudia.
Mimi ndio ninajishuhudia mwenyewe, alafu siko peke yangu, nimetumwa na Baba. Hapa ni Yesu alikuwa anaongea, anasema nimetumwa na Baba. Fikiri unasema umetumwa na Baba na watu wa kijiji chako wanajua ya kwamba wakati ambapo Mariamu alikuwa ameposwa, akapata ujauzito. Unafikiri ilikuwa rahisi Mariamu kuambia watu hii mimba ni ya Roho Mtakatifu? Fikiri leo unatembea una ujauzito, unaambia watu hii mimba nimepata usiku, nililala nikakuta nina mimba, Mungu akaniambia nitazaa. Watu wanaangalia Kenya watasema unatubeba malenge. Halo? Sasa Yesu anasema nimetumwa na Baba. Tuendelee.
Mstari wa 19. Basi wakamwambia, yuko wapi baba yako?
Wakamuuliza, yuko wapi baba yako? Uliza mwenzako, yuko wapi baba yako? Hapa kuna watu waweza wakasema baba zao wako wapi? Hapa ni Yesu anamuuliza, yuko wapi baba yako? Ina maana hapa kuna vita ya baba. Ina maana hapa wanamaanisha Yesu, tunajua Yusufu sio baba yako. Yuko wapi baba yako? Tulimwona Maria amebeba mimba, lakini hatujui babako ni nani. Yuko wapi babako? Uliza mwenzako, yuko wapi babako? Siri ya baba anayejua ni mama tu. Nakwambia wazi. Kwanza ukiona mzee umepata mtoto alafu mama kila wakati anashindilia, kwambia angalia pua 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 kabisa mnafanana, angalia sikio mnafanana, elewa hapo umechezwa. Alafu wewe baba, acha nikusaidie, unatakaje mfanane na mtoto na hela ya matumizi uachi? Kama hela ya matumizi uachi, mtoto anapata sura nyingine. Sema amen. Na wanaume walio hapa, tembea na mahesabu. Wakati umeenda na mke wako kwa wakwe zako, jamani, hata na wewe usijionyeshe mnyonge. Sometimes chukua 100,000 mpatie mke wako, baadaye mkumbatie, alafu mwambie hapo tumia 10,000. Sema amen. Maisha yanataka nini? Mahesabu. Kwa hivyo wanamuuliza Yesu, yuko wapi baba yako? Leo hilo ni swali ambalo watu wengi huwa wanajiuliza. Mwana haramu, nakwambia mama, ukilea mtoto hata kama yani hata umfanyie nini, hata umpeleke shule, kuna mahali atafika atakuuliza, mama, dadi yuko wapi? Maana ndani kuna kilio, maana baba ndio huwa anatoa kitambulisho cha mtoto. Na ndio maana ili Yesu afanye huduma miaka 3 na afanikiwe duniani, ilibidi sauti ya Bwana ya baba itoke mbinguni iseme, huyu ni mwanangu mpendwa ambaye nimependezwa naye. Kuanzia pale Yesu akafanya huduma, chini ya miaka 3 akafanikiwa. Kwa hivyo sauti ya baba inahitajika kwenye community, inahitajika kwenye jamii. Sauti ya baba inahitajika. Hii mambo mama unamwambia mtoto, mimi ndio baba yako, mimi ndio mama yako. Acha kudanganya mtoto. Basi tuonyeshe kama una vyote. Huwezi ukawa baba na mama, wewe ni mama. Mtoto mwambie ukweli. Na vita vya baba usiingize kwa mtoto. Usianze kuambia mtoto sijui baba alinipiga, alinifukuza, jamani nilitoka kule bila na kanga tu. Hiyo unachafua mtoto, unaharibu hatima yake. Vita vya baba wewe pigana, ambia mtoto wako ya kwamba una baba ndio, lakini kuna 1 2 3, kuna siku utamuona babako. Lakini masuala ya uchungu, mtoto anakuuliza baba yuko wapi, unamwangalia mtoto unamwambia wewe nitakufinya. Haleluya. Haleluya. Uliza mwenzako yuko wapi baba yako? Wengine hapa baba ambaye unamuita baba ni mjomba, ni jirani. Kuna mama ambaye alikuwa amekwenda kumwomba jirani kiberiti, na huyu mama alikuwa ni single. Wakati ameenda kumwomba kiberiti, kiberiti kikatoka mtoto. Alafu huyo jirani akahama. Alihama kabla hajajua kwamba ule mama alibeba ujauzito. So jirani amehama, mama amebeba ujauzito, ajui baba mtoto, maana huyo jirani walikuwa hawajazoeana. Yani ilitokea one touch. Sije naongea na watu hapa. Hey, leo mko kimya. Yanakuhusu. Tuendelee basi. Yuko wapi baba yako? Uliza mwenzako yuko wapi baba yako? Hii ni swali ambayo shetani Huwa anauliza familia, anakamata malango ya familia, anauliza yuko wapi baba. Ndio unakuta watoto wanazaliwa wengi kwenye familia hawana mababa. Ukiona familia yenu watoto wengi wanazaliwa hawana mababa, yani unakuta kabisa mababa wanakimbia, yani mababa wanazalisha wanakimbia. Familia zingine mababa hawachukui majukumu. Maana yake ni kwamba kuna hii laana ya mwana haramu ndani ya familia. Sijui naongea na maisha ya watu. Nisikilize nikwambie, siku hizi baba wa kambo hawaitwi baba wa kambo kama anashughulikia majukumu. They are not called stepfathers, they are called step up fathers. Step up fathers. Wameshughulikia majukumu. Tuendelee na andiko letu linaingia vitu vichache tumalize.
Yesu akajibu, mimi hamnijui wala baba yangu hamjui. Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na baba yangu.
Yesu akamwambia, mimi hamnijui wala baba yangu hamumjui. Maana baba yangu sio Yusufu. Hey. Baba yangu hamumjui na mimi hamnijui. Do you know kuna watu ambao kuna mahali inasema like father, like son, like mother, like daughter. Kama mama ya mtu alivyo ndivyo binti yake alivyo. Kama baba ya mtu alivyo ndivyo binti yake alivyo. Lakini Yesu anawaambia mimi hamnijui na wala baba yangu hamfanyi nini? Hamumjui. Sema amen. Anaitwa baba wa mbinguni. Katika hii dunia kuna baba unahitaji. Unahitaji baba wa mbinguni, unahitaji baba wa duniani na unahitaji baba wa kiroho. Na kama wa duniani alikimbia, baba yako wa kiroho anajaza ile nafasi, maana anatakiwa na kushauri. Sema amen. Ile laana inavunjika leo, maana kuna baba ndani ya nyumba anaitwa Bishop Emmanuel. Una baba ndani ya nyumba. Shetani asikwambie una baba. Hata kama ulizaliwa nje ya ndoa haimaanishi hautafanikiwa. Tunavunja laana ya mwanaharamu, tunasema haitakunasa. 41, tukomboe muda ketu.
Mstari wa 41. Ninyi mnazitenda kazi za baba yenu. Ndipo walipomwambia, sisi hatukuzaliwa kwa zinaa.
Sisi hatukuzaliwa. Unaona vile wanaambia Yesu. Yesu anaambia ninyi mnatenda kazi ya baba yenu. Wanamwambia sisi hatukuzaliwa kwa zinaa. Kwa nini wanamaanisha hatukuzaliwa kwa zinaa? Kwanza walimuuliza yuko wapi baba yako? Kwa lugha nyingine wanamwambia wewe ni mwana haramu. In fact Kiingereza inasema we are not illegitimate children. We are not bastards. So kwa lugha nyingine wanamwambia wewe una baba, tunajua. Wapendwa, hakuna kitu kibaya kama wakati mtoto anacheza na wenzake na mtoto ana baba, wenzake wote wanajisifia, mtoto anaulizwa na babako yuko wapi? Katoto wakananyamaza, kanarudi ndani. Inauma. Kama huyo mtoto ambaye watu walikuwa wanajivunia baba zao, maana watoto hujivunia baba zao. Mimi huangalia hata ndani ya nyumba. Binti yangu Precious alikuwa afanye vizuri kwenye somo fulani, na nikaona afanye vizuri. Siku moja nikamuita, nikamwambia my daughter, wewe ni mwerevu, ili somo alikuwezi. Akaniambia kweli dad? Nikamwambia alikuwezi, wewe ndio unaliweza, yani wewe ni mwerevu. Kumwambia tu hivyo alishoot, kwa sababu neno la baba lina mamlaka. Sema amen. Neno la baba linafungua hatima. Sema amina. Kuna hatima zingine haziwezi funguka. Unahitaji neno la kinabii la baba wa kiroho ambaye Mungu ameweka ndani yako. Na hii tabia kuwa machokoro wa kiroho, leo uko hapa, kesho kutwa unasikia kuna nabii mahali, unakwenda pale, kesho kutwa kuna nabii mwingine wa Mate International Ministry, unahamia kule, unasikia mafuta ya taa International Ministry, unahamia kule. Wewe unaharibu hatima yako. Tulia mahali pamoja, utabiriwe, utamkiwe. Kule Kenya kuna kanisa moja, yule nabii wa pale sio nabii, tumuite tu ni, sio pastor ni poster, sio mchungaji ni mtungaji, anatunga tu vitu na kutunga wamama wenyewe mimba. Akaambia watu yeye ndio anasoma kitabu cha Mungu cha mbinguni, na yeye ndio huwa anaandika majina ya wale watakaoenda mbinguni. Kwa hivyo leteni sadaka, mnaleta sadaka, anakuambia sadaka yako ikiwa kubwa nitaandika jina lako mbele. Na watu wakawa kabisa wameunga foleni, wanapeleka sadaka waandikwe majina za kwenda mbinguni. Wapendwa, nisikilize, katika masuala ya kwenda mbinguni, maandiko yanasema fanyia imani yako kazi. Hata mchungaji wako hawezi akafanyia imani yako kazi. Wewe lazima utembee vizuri na Mungu, lazima uishi maisha matakatifu, lazima uichukie dhambi. Na wapendwa, niwakumbushe tena, tunaenda mbinguni, duniani sio mahali petu tu.
Tena hiyo njia ni nyembamba na inazidi kuwa nyembamba. Kama watu walikuwa wanaingia wakitembea hivi, mimi nafikiri vile tunaendelea siku hizi kuna mitandao, kuna vitu vingi, kuna hali ya uchumi. Kama watu walikuwa wanatembea hivi wakiingia mbinguni, nafikiri sasa itakuwa watu wanaingia hivi. Haleluya. So wanamwambia sisi hatujazaliwa katika dhambi, yuko wapi baba yako? Kwa hivyo walikuwa wanamwambia Yesu kwa lugha nyepesi ya kwamba wewe huna baba. Lakini kwa nini Yesu akazaliwa ya kwamba Yusufu asiwe baba yake? Maana Mungu angetaka Yusufu bado angekuwa babake Yesu, na bado angebeba damu ya Yusufu, na bado Yesu angefungua watu. Lakini Mungu aliangalia masuala ya damu, akaona historia ya damu, akajua Yusufu, damu ya Yusufu haitaweza. Damu ya Yusufu haiwezi mkomboa mwanadamu. Hiyo damu imechanganya vitu vingi. Haleluya. Haleluya. Na ndio maana hata msalabani wakati Yesu amemwaga damu yake, maana ni damu ya Baba, damu iliyoko ndani ya Yesu ndio iko ndani ya baba yake. Maana Maria alimwazima tu Mungu tumbo lake ili mtoto aweze kuzaliwa. Wakati Yesu amemwaga damu yake msalabani, maandiko yanasema Yusufu hakuwa pale msalabani, ni Maria ndo alikuwa msalabani. Mpaka Yesu akasema, akamwambia Yohana, take care of this woman, shughulikia huyu mama. Sema amen. Yusufu aliingia mitini wakati Yesu anasulubiwa. Baba anaweza kuacha. Baba amenyamaza kimya. Haleluya. So hebu sema laana inakaa vizazi 10. So tuangalie mfano mzuri ili tuweze kuhitimisha kwa haraka haraka. Ukiangalia kwenye kile kitabu cha Mwanzo, Genesis. Ukiangalia Genesis chapter 38 kuanzia verse 23, kuanzia verse 18, sorry. Soma Genesis chapter 38 verse 13.
Mwanzo 38 mstari wa 13. Huyo Tamari akapewa habari kusema, mkweo anakwenda Timna akate manyoya ya kondoo zake. Basi akavua nguo za ujane wake, akajivika utaji, akajifunika uso, akakaa mlangoni pa Enaimu, karibu na njia ya kuendea Timna.
Aha.
Maana aliona ya kwamba Shela amekuwa mtu mzima, wala hakuozwa awe mkewe.
Yeah.
Yuda alipomwona alimdhania kuwa ni kahaba, maana amejifunika uso. Akamgeukia kando ya njia akasema, niruhusu niingie kwako. Maana hakujua ya kuwa ni mkwewe. Akamuuliza, utanipa nini?
Utanipa nini? Endelea.
Utanipa nini ukiingia kwangu? Akasema, nitakuletea mwanambuzi wa kundini.
Nitakuletea mwanambuzi wa kundini.
Naye akamuuliza, je, utanipa rehani hata utakapomleta?
Hebu sema rehani. Tuendelee.
Akasema, nikupe rehani gani? Akamjibu, pete yako ya muhuri na kamba yake na fimbo yako iliyo mkononi mwako.
So hapa ni Yuda. Yuda amekwenda kwa Tamari. Hapa tunajua Tamari amejifanya kahaba, amevaa mavazi ya kahaba. Sasa Yuda amekwenda kwa Tamari. Tamari anamuuliza Yuda, utanipa rehani gani? Maana wamekubaliana kwamba Yuda, nitakupa kitu fulani ambacho hakina risiti, lakini wewe utaniletea mbuzi. Yuda akamwambia sina mbuzi sasa hivi, lakini nakuachia rehani. Akamwachia kamba yake, akamwachia pete yake ya muhuri. Maana yake alimwachia kadi yake ya NIDA. Yuda anakwenda anakopa vitu. Maana hapa Yuda amekopa. Mnajua kile amekopa. Yuda anakopa. Unajua kuna familia zina roho mpaka unakuta baba alienda kwa makahaba amekopa. Yaani mnatembea na baba barabarani, unasikia wewe hukulipa hukulipa. Unaona vita inatokea. Baba anakuambia tangulia nyumbani nimalize kesi, maana alikopa. Sasa akaacha vitambulisho, na vile vitambulisho ni sura ya familia, ni destiny ya familia. Vile vitambulisho vilikuwa vinawakilisha hatima ya familia. Kwa hivyo Yuda ameuza hatima ya familia, ameweka rehani kwa kahaba. Leo Nitabiri familia yoyote ambayo imewekwa rehani leo tunaikomboa kwa jina la Yesu. Oh, tunaikomboa kwa jina la Yesu. Sema mimi sitawekwa rehani. Baadaye tunajua kilichotokea. Wapendwa, hii familia ilikuwa imetabiriwa. Hii familia ukiangalia Genesis 49 kuanzia verse 8 kushuka chini, hatutasoma kwa sababu ya muda. Hii familia ya Yuda ilikuwa imetabiriwa, ikaambiwa kwamba Yuda ni mwana simba. Sema Yuda ni mwana simba. Akaambiwa Yuda ataweka mguu wake kwenye shingo la adui. Yuda alitakiwa azae wafalme. Akaambiwa fimbo ya utawala haitaondoka miguuni pako. Sasa ile fimbo ya utawala imewekwa rehani kwa kahaba. Ayaya. Fimbo ile ambayo aliambiwa haitaondoka miguuni pako ya utawala imechukuliwa, imewekwa rehani kwa kahaba. Na Yuda alikuwa ameambiwa yeye ni mwana simba. Yaani kwa lugha nyepesi, Yuda alikuwa ameambiwa utazaa watu wakuu, utazaa wafalme, utazaa watu wa maana. Kuna familia ziko hapa zina neno na tamko la kinabii kwamba zitazaa watu wa maana, kwamba zitazaa watu wakuu, lakini unashangaa mbona haitokei? Kumbe familia imewekwa rehani. Leo tunasema kwa jina la Yesu, tunaingia na damu ya Yesu, tunaingia na mamlaka ya mbinguni, tunakabili hayo malango, tunasema familia zetu hazitawekwa rehani. Kama kuna mtu alipeleka picha ya familia akasema mimi na familia yangu tutafanya hivi kwa shetani, tunakutoa rehani leo. Leo tunasema tunavunja hiyo roho. Sijui naongea na wana wa Mungu. Jamani, sema amina yako ama unataka kubaki rehani? Unajua kuna watu kanisani tu mtu anakaa tu style ya dagaa. Dagaa unamvua baharini anakutazama tu. Unakuja unampika anakutazama tu. Mpaka wakati unamla anakutazama tu. Sasa hatujui huku ndani kama tu pia anatazama tu. Haleluya. Kwa hivyo ni vizuri unakaa kwenye mkoa wa kupokea. Sema amen. Sema amen. Siku moja mtu mmoja akauliza, kuku wa jirani amepita. Mimi nikaona huyu kuku wa jirani nimchukue tu nimuogeshe kwa maji ya moto. Kweli kuna ubaya kuogesha kuku wa jirani kwa maji ya moto? So sikiliza, kwa hivyo Yuda ameweka familia rehani. Unajua tunatoka kwenye familia ambazo kuna watu wametuweka rehani. Inawezekana ni baba yako aliweka familia rehani, inawezekana ni mama yako aliweka familia rehani, inawezekana ni shangazi aliweka familia rehani. Na ndio maana siku ya leo tunasema familia zetu zinatoka, familia zetu zinatoka. Unatakiwa uwe mtu mkuu lakini umewekwa rehani. Unatakiwa uwe mwanabiashara mkuu lakini umewekwa rehani. Unatakiwa ufanye mambo makuu lakini umewekwa rehani. Unatakiwa upenye lakini umewekwa rehani. Leo ninasikia mtu akisema ninatoka kwa jina la Yesu, ninatoka kwa jina la Yesu, ninatoka kwa jina la Yesu, sitabaki nilivyo kwa jina la Yesu. My friend, you are bigger than this, you are bigger than this, you are bigger than this, you are better than this. Say amen. So Yuda alikuwa anatakiwa akiwapata watoto, wale watoto kuanzia mzaliwa wake wa kwanza, Yuda alitakiwa azae wafalme kuanzia mzaliwa wa kwanza. Yaani alikuwa anatakiwa tu mtoto akitoka pap anawekwa tayari kwa damu ya ufalme. Yaani mtoto alikuwa anazaliwa na damu ya ufalme. Yaani amewekwa tayari kwa damu, sio damu ya uharibifu, mbali ni damu ya ufalme. Yaani mtoto akizaliwa, Bwana, ile damu inasema, inaongea, inasema huyu ni mfalme. Lakini Yuda si alifanya mistake, akaweka familia rehani, akaenda akaingia kwa Tamari. Ile mbegu ya Yuda ya ufalme ikapitia tumbo la Tamari. Baadaye wakaja wakamwambia Yuda, hatutasoma kwa sababu ya muda, wakamwambia Yuda, mkwe wako amebeba ujauzito, na kulingana na mila za Israel wakamwambia amebeba mimba haramu. Sema mimba haramu. Amebeba mimba nini? Haramu. Wakamwambia Yuda akasema, akasimama na ghadhabu, akasema hapana, huyu inabidi apigwe mawe afe. Wakamwita Tamari. Tamari akaja akakaa kwenye kikao. Yuda akamuuliza, ni kweli umefanya hivyo? Yuda akamwambia basi mpigeni mawe. Tamari akasema, lakini mzee, kabla mjanipiga mawe, kwanza tambua vitu hivi.
Mzee akaangalia pete, kwangu hii. Mzee akaangalia ile kamba ya muhuri, ya kwangu hii. Mzee sasa kilichommaliza akaangalia fimbo. Yesu, hii fimbo mtaani wanajua. Hii ya kwangu hii. Yuda basi kwa sababu alikuwa ni mtu wa influence, akasema basi asipigwe mawe. Ile kesi ikaishia pale. Lakini shetani alikuwa ametumia malango, alikuwa anataka kamate malango ya Yuda amalize hiyo familia. Maana hiyo familia waliambiwa wataweka mguu wao kwenye shingo la adui. Shetani alitaka kuwachinja kabla hawajamchinja yeye. Leo niko hapa kusema ya kwamba damu ya Yesu itakutetea. Hata kama ziliwekwa rehani, iko damu itakutetea. Je, tuendelee hatua nyingine? So kilichotokea, Yuda ile kesi akamaliza, walitakiwa wapigwe mawe wafe, akamaliza. Tamari amebeba ule ujauzito. Siku ya kujifungua shetani hakuwa amemaliza na hiyo kesi. Siku ya kujifungua shetani akaja akataka kuwaua wale watoto. Mtoto mmoja akatoka vibaya, amenyosha mkono. Shetani akataka kuangamiza wale watoto, lakini wakunga walikuwa ni watu wa Mungu. Wakachukua mtoto alipotoa mkono, wakachukua kamba nyekundu wakafunga kwenye mkono, kusema ya kwamba ni kweli, ni kweli Yuda amekosea, ni kweli familia imewekwa rehani, lakini Mungu kuwa na huruma. Yule mtoto akarudisha mkono, huyu mwingine akatoka, akaambia Perezi umetoka kwa nguvu. Perezi ulitakiwa kufa tumboni, lakini Perezi umetoka kwa nguvu. Hapa kuna watu mlitakiwa kufa, lakini unatoka kwa nguvu. Kuna watu hawakutakiwa kufanikiwa, lakini unatoka kwa nguvu. Patia mwenzako high five, mwambie ninatoka kwa nguvu. Mwambie ninatoka kwa nguvu. Mahali walitarajia ufe, hautafia hapo, unatoka kwa nguvu. Kiuchumi unatoka kwa nguvu. Kimaendeleo unatoka kwa nguvu. Kiafya unatoka kwa nguvu. Leo nina habari njema, hautafia tumboni, hautafia tumboni, unatoka, unatoka. Haufi hapo aliposema. Mipango ya shetani inaharibiwa kwa damu ya Yesu. Oh, ninaiona damu ya Yesu inanena mema, inasema huyu atakufa, atatimiza mapenzi yangu. Inasema hii familia haitaharibiwa, inatimiza mapenzi yangu. I wish ningepata mtu anasema amen. Sema damu ya Yesu, damu ya Yesu. Simama kwa miguu yako, tafuta watu wawili watatu, wapatie high five, waambie ninatoka kwa nguvu, ninatoka kwa nguvu, ninatoka kwa nguvu. Mipango ya shetani imeharibika, mipango ya shetani imesambaratika. Oh, ninatoka kwa nguvu. Familia yangu inatoka kwa nguvu, barikiwe. Familia yangu inatoka kwa nguvu, uchumi wangu unatoka kwa nguvu. Sitafia tumboni, sitafia tumboni. Kila rehani ninajaribu. Oh my God, rabakonta rabakaya, shalamanda rabakaya, reketoko sapaya. Ninatabiri kama nabii wa Bwana, kuna watu wanatoka. Ninaona kwenye ulimwengu wa roho kuna familia inatoka, kuna familia inatoka, kuna familia inatoka. Ninaona kwenye ulimwengu wa roho kuna watu wanatoka. Hautafia hapo. Oh, nasema you will not die there. Shetani amechelewa, shetani amechelewa, shetani amechelewa, shetani amechelewa. Sema amechelewa, amechelewa. Unatoka staili gani? Unatoka staili gani? Unatoka staili gani? Unatoka staili gani? Wapendwa, hautoki tu, unatoka na nguvu, unatoka na mali, unatoka na baraka, unatoka na neema. Hautoki tu, unatoka na neema. Leo ninatabiri juu ya watu walio hapa, ninatabiri juu ya watu walio hapa. I came to prophesy. I came to prophesy. I came to prophesy. Hapa kuna watu wanatoka. Hapa kuna watu wanatoka na ukuu. Kuna watu wanatoka na mali. Haufi hapo. Hata kama shetani alipanga ufe, nasema haufi. Sikiliza mwana wa Mungu, kwa nini shetani anapambana na malango yako? Anajua unabii uliotamkiwa. Anajua wewe ni mtu mkuu. Anajua umeambiwa utamwangamiza. Anajua umeambiwa nini. Wapendwa, miguu yetu tunakanyaga shingo la adui. Tunakanyaga shingo lake. Apumui tena. Amepumua sana. Apumui tena.
Hatumkabi, tunakanyaga. Hatukanyagi tumbo, tunakanyaga shingo. Tukikanyaga shingo, hakuna hewa inapita. Ayayayayaya. Shakara baba baba. Kama kuna mchawi alichukua picha yako akaweka rehani, leo tunakanyaga. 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 Falme zote na utawala wake wote umetiishwa chini ya Yesu Kristo, ambaye ndio kichwa cha kanisa. Kama Yesu ndio kichwa cha kanisa, kanisa ni mwili wa Yesu. Ina maana kanisa ni miguu ya Yesu. Kama falme zote zimetiishwa, kanisa ndio linakanyaga. Tunakanyaga nyoka, tunakanyaga nge, tunakanyaga uchawi, tunakanyaga nguvu za giza. Ni wakati wa tai kupaa. Karibu kwenye kiti chako cha baraka. Something is happening in the house. Kuna kitu kinatokea. So, shetani alisikia unabii wa Yuda. Wapendwa, mambo yako usiambie kila mtu. Kuna wengine unawaambia mambo yako, wanakwenda wanafunga milango yako. Usiwe na tabia kupayuka payuka. Wakati Mungu amekupa unabii, ule unabii kwanza uingie ndani yako, uanze kulea ule unabii. Maana unabii ni kitu kilicho hai, lazima ulee ili unabii uweze kutokea. Unabii hautokei tu, lazima ulee unabii. Sema amen. Sikiliza kilichotokea. So, hawa watoto Perezi na Zera walipozaliwa, shetani alipanga wafe. Kwanza shetani alipanga kifo cha Yuda, Tamari na mapacha, kifo cha watu wanne. Ikashindikana. Kumbuka ile familia, watoto wale wengine wa Yuda walikuwa washachinjwa chinjwa. Lakini hapa sasa Mungu amempatia Yuda unabii, akamwambia usijali, utapata uzao na watakuwa ni watu wakuu. Sema amen. Kilichotokea, Perezi anatakiwa kuwa mfalme, lakini kuna kitabu cha historia kimeandikwa. Tuko Mathayo sura ya kwanza mstari wa kwanza. Oh, shakarakabakai. Matthew chapter 1 verse 1. Mathayo sura ya kwanza mstari wa kwanza. Oh, familia zilizowekwa rehani zinatoka.
Mathayo sura ya kwanza.
Wengine mpaka wako na madeni ya waganga. Yaani mzazi wako ama mtu kwenye familia alienda kwa waganga akawasilisha, mpaka leo ana deni ya mganga. Naye mganga anaachilianga tu madeni, anasema si wamekataa kunilipa, ninawaachilia roho ya madeni. Na kwa sababu ana kitambulisho cha familia, anajua anwani yenu. Nilisikia, nilikuwa napatiwa story eti kuna mganga alikuwa kwenye radio, eti wakati mganga anafanya mambo anaambia watu msinibipu, mkinibipu nitawaroga. Tuendelee.
Mathayo sura ya kwanza mstari wa kwanza. Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi.
Panatosha. Hebu sema kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo. Kwa hivyo kuna kitabu kimeandikwa kuhusu ukoo huu, ya kwamba ukoo huu umekamatwa, ya kwamba ukoo wa Yuda umekamatwa kiasi kwamba ukoo wa Yuda, Yuda anatakiwa awe mtu mkuu, anatakiwa azae watu wakuu, lakini malango yake yamekamatwa na roho ya mwana haramu. Sema mwana haramu. Sema tena mwana haramu. Tuendelee mstari wa pili. Twende tu mpaka mstari wa 3 nafikiria.
Ibrahimu alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yuda na ndugu zake.
Okay, Yakobo akamzaa Yuda. Sasa sikiliza, tumesema laana ya mwana haramu inakaa muda gani? Inakaa si miaka, vizazi 10. Laana ingine ya kawaida inakaa vizazi ngapi? 4. Lakini laana ya mwanaharamu ikikamata malango inakaa vizazi 10, na baada ya vizazi 10 inauishwa tena. Hayayay. Tunapoongelea mambo ya vizazi, mimi na Wisdom tuko kwenye vizazi tofauti. Sasa mimi kwa mfano, kwa mamangu mimi ndo kizazi cha kwanza, Wisdom ni kizazi chake cha nini? Cha pili. Na ndio kwa sababu kuna vitu ambavyo Wisdom wanafanya, nikivifanya mtasema huyo baba amechanganyikiwa huyo. Kwa mfano imagine leo nije hapa nimenyoa kiduku, alafu nimelegeza, nimevaa suruali nimelegeza, ama nije nimevaa ragged jeans. Mwambie yo yo. Niwaambie fountain of life, praise God, yo yo yo. Yaani mtaniangalia, mtanionea huruma. Mtasema huyu baba Zimefyatuka. Lakini Wisdom akivaa hiyo nguo hata aje utasema jamani ndio mambo yao hayo. Sema amen. Kwa hivyo kuna maswala ya vizazi. Utaona kabisa mama amefika miaka 50 bado anakazana kuvaa nguo za watoto wa miaka 18. Yaani mama anavaa nguo kanabana na sijui anavaaje, maana huko nyuma ni zipu. Na yuko peke yake, mimi sijui anafungaje hiyo zipu. Lakini wamama hupitia mambo mengi. Mwanamke ndio mtu pekee atatoa Mungu makosa yote. Mungu amemwekea hizi nani nyuzi, mwanamke atanyoa zote achore mstari. Haleluya. Mungu amempatia tu shape nzuri, mwanamke atahakikisha ameongeza na godoro. Bahati mbaya kunyeshe na amevaa godoro. Amenyeshewa, amevaa godoro. Unaona kanatembea na kamevaa michuchumio. Unakuta kamechukua michuchumio sasa kamebeba. Kanatembea, godoro ni nzito na linamwaga maji. Kama kanatembea tu. Alafu ongeze na plastic surgery. Afanywe plastic surgery. Yaani mpaka nafikiri wengine wakienda kuzimu, kuzimu nafikiri siku hizi kunanuka tu maplastiki. Maana inachomwa na maplastiki tu yamejaa huko. Haleluya. Kwa hivyo tunapoongea mambo ya vizazi, hii Wisdom ni kizazi changu cha kwanza. Wa ile siku atapata mjukuu na yuko mwaka wa mwisho wa chuo. Kwa hivyo ninakaribia kuitwa babu. Ile siku atapata mjukuu, that is my second generation. Akipata baada ya mjukuu mnapata nini? Kitukuu. Alafu tunaingia kwenye vilembwe na vilemba. Hello. So tunaambiwa laana inakaa miaka, inakaa generation ngapi? Inakaa vizazi 10. Kwa hivyo hii laana maana yake ni kwamba wakati ambapo Yuda alipata mtoto wa kwanza ambaye anaitwa Perezi, Perezi alitakiwa kuwa mfalme, lakini haikutokea. Maana kulingana na unabii, mtoto wa Yuda huyu wa kwanza Perezi alitakiwa awe mfalme. Shetani akajua nitaizuia, akajua nitakamata malango yake, hatazaa mfalme. Akakamata malango kwa kuweka laana ya mwana haramu. Haleluya. Tuendelee sasa na maandiko yetu. Tumesema vizazi 10. Sasa nataka tuhesabu ili tuone kabisa kama ilitimia vizazi 10. Tunaanzia kwa Perezi. Yuda kamzaa nani? Perezi. Nikisema Perezi unasema moja, kizazi cha kwanza. Okay, soma sasa taratibu tu majina.
Mstari wa 3. Yuda akamzaa Perezi na Zera kwa Tamari.
Perezi ni kizazi cha kwanza. Sema kizazi cha kwanza. Tumesema ile laana inakaa vizazi ngapi? 10. Haya, twende haraka haraka sasa.
Perezi akamzaa Esromu.
Ndio mnasema pili. Twende tu ama pili. Sema okay, pili. Tuendelee.
Esromu akamzaa Aramu. Aramu akamzaa Aminadabu. Aminadabu akamzaa Nashoni. Nashoni akamzaa Salmoni. Salmoni akamzaa Boazi kwa Rahabu. Boazi akamzaa Obedi kwa Rutu. Obedi akamzaa Yese. Yese akamzaa Mfalme Daudi.
Mfalme anatokea baada ya vizazi ngapi? Unaona, Perezi sio mfalme, Esroni sio mfalme, Aramu sio mfalme, Aminadabu sio mfalme, Nashon sio mfalme, Salmon sio mfalme, Boaz sio mfalme, Obed sio mfalme, inafika Yese sio mfalme, inafika mpaka kizazi cha 10 ndio mfalme akaonekana. Lakini wapendwa, nataka nikuambie, ilitakiwa Perezi awe mfalme, ilitakiwa Esromu awe mfalme, lakini malango yamekamatwa na laana ya mwana haramu. Leo ninataka nitangaze, hatutasubiri mpaka vizazi 10. Tunasema leo tunaingia kwenye malango, tunakabiliana na roho ya mwana haramu. Ninasema kwenye kizazi chako kutokee milionea, kutokee watu waliofanikiwa. Kwenye kizazi chako patokee watu bora, wafalme watokee kwenye kizazi chako. Simama, sema sisubiri tena. Oh, sema sisubiri tena, sisubiri tena. Walisubiri mpaka vizazi 10. Sisi hatusubiri tena. Tunasema kwenye kizazi changu kutokee vitu vikubwa. Unabii uliotamkwa ukatokee. Wapendwa, leo Ninatembea kwenye malango yako, ninavunja hiyo roho ya mwanaharamu, ninavunja laana ya mwanaharamu, ninavunja laana ya mwanaharamu. Ninasema hiyo laana inavunjika, hiyo laana inavunjika, hiyo laana inavunjika. Achia malango ya watu hawa. Haijalishi imekaa vizazi 5, haijalishi imekaa vizazi 10, haijalishi imerenewed mpaka imekaa vizazi 20. Nasema vunjika, laana ya mwanaharamu vunjika, laana ya mwanaharamu vunjika. Sema ninaivunja, sema ninaivunja kwa jina la Yesu. Achia malango yangu, achia malango yangu, ewe malango ya kale. Funguka, funguka, funguka. Ninakuja kwa damu ya Yesu, ninakuja kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Malaana, vunjika, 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 vunjika. Achia maisha yangu. Somebody say yes. Kaa chini dakika moja. Oh my God. Sikiliza niseme hivi. Hapa kuna wengi ukiangalia familia unaona kabisa mlitakiwa muwe watu wakuu, lakini shetani akahakikisha kuna maswala ya watoto kuzaliwa bila taratibu. Kuna wana haramu, yani watoto jinsi wamezaliwa unaona kabisa huyu mtoto kuna hatima yake imeibiwa. Kama umetoka kwenye familia kama hizo ambazo labda wakati mama alikuwa na ujauzito, baba alikataa hiyo mimba akasema hii sio ya kwangu. Na wakati walikuwa wanachumbiana vile walikuwa wanapendana. Kuna mama mmoja alikuwa na boyfriend na walipendana sana. Sasa huyo boyfriend ni siku za zamani hakukuwa na simu. Alikuwa anakuja, wakakubaliana na yule binti ya kwamba atafunga kamba. Mnajua zile nyumba za vijijini dirisha yake ni kubwa. Sasa wakakubaliana usiku analala, anafunga kamba, anaitoa nje ya dirisha. Kwa hivyo kijana alikuwa anakuja pale dirishani, anavutavuta kale kakamba, binti anajua sana muda umefika. Binti anachomoka dirishani taratibu, anakwenda kwa yule kijana. Siku ya siku mamake akawa amebanwa kwenda chooni, akakuta kuna mtu. Akaamua kuzunguka nyumba pande ya nyuma kufanya mambo yake kule. Akaona kuna kakamba dirishani, mama akaenda akavuta kale kakamba. Binti wa watu akatokea. Kutokea anakutana, mama ndio huyu. Akamwambia yeye ulikuwa unaenda wapi? Sikiliza niseme hivi. Unakuta mtoto amekataliwa tangu tumboni. Kama mtoto amekataliwa tangu tumboni, yule mtoto anazaliwa tayari na hiyo roho, anazaliwa tayari na hiyo laana ya mwana haramu. Huyo mtoto kufanikiwa itachukua vizazi 10. Kama kuna kitu umetamkiwa cha kinabii, umeambiwa utakuwa mtu mkuu, hauwezi ukawa mtu mkuu mpaka baada ya vizazi 10. Na ikienda kukaribia vizazi 10, ile laana inakuwa renewed. Tunaona baada ya vizazi 10 kukazaliwa, hakukuzaliwa kama hao wengine. Ilikuwa inasema Perezi akamzaa Esromu, sio mfalme. Esromu akamzaa Aramu, Aramu akamzaa Aminadabu, Aminadabu akamzaa nani? Salmoni, Salmoni akamzaa Nashoni. Hivyo hivyo ilikuwa inasema fulani kamzaa, lakini inasema Yese kamzaa mfalme Daudi. Sema mfalme Daudi. Sema tena mfalme Daudi. Kwa hiyo sikiliza mwana wa Mungu kwa haraka haraka. Ilitakiwa huyu mfalme azaliwe mapema, lakini siku za Daudi, sema siku za Daudi. Daudi amekuwa mfalme, shetani akataka kuhuisha ile nini? Agano. Kumbuka aliyetumika alikuwa ni Tamari. Kumbuka yule ambaye alitumika kuleta hiyo laana alikuwa ni nani? Tamari. Siku za Daudi, Daudi na yeye akaenda akamwona Bathsheba anaoga, akamtamani. Wakati alifanya kile kitendo, mnajua kile alifanya, mtoto wake Daudi alikuwa na mtoto amemwita jina la Tamari. Imagine bibi siku za nyuma, vizazi 10 zimepita, kuna bibi alikuwa anaitwa Tamari. Daudi amezaa mtoto akamwita jina lake Tamari. Huyo mtoto Tamari akabakwa na ndugu yake. Kwa nini? Ile roho iliyokuwa kwa Tamari kahaba imekuja kwa mtoto, mtoto amebakwa. Mtoto hajui kwa nini amebakwa. Kumbe kuna malango ya kale yanataka kuzaliwa watoto haramu. Kwa nini Daudi anazaa Sulemani mtoto haramu? Shetani alikuwa anataka kurenew ile agano ya mtoto haramu ili familia isipate baraka zake. Yaani kwenye familia lazima patokee kosa fulani ili familia isitembee kwenye baraka. Leo ninasema shetani hata kama amepanga makosa hayatatokea katika jina la Yesu. Kama umezaliwa hujui baba ni nani, kuna kitu kilitokea, usijali kwa sababu tumekombolewa kwa damu ya Yesu.
Tunakwenda kutangaza leo, sisi sio wanaharamu. Sisi sio wanaharamu. Tuna haki zote leo. Tutamwambia shetani achia maisha yetu. Tumetakaswa kwa damu ya Yesu Kristo. Yesu Kristo alivunja hiyo laana. Alipokuwa msalabani akalia, akasema, baba yangu, baba yangu, kwa nini umeniacha? Baba yangu, baba yangu, kwa nini umeniacha? Akavunja laana ya mwanaharamu. Na leo nimekuja kutangaza hiyo laana ya mwanaharamu. Yesu alivunja msalabani, na mimi leo nimekuja kuivunja katika jina la Yesu Kristo. Huyo mtu atafanikiwa, hii familia itafanikiwa, hii ndoa itafanikiwa. Pokea neema yako, pokea uweza wa kimungu, pokea baraka za Bwana. Wapendwa, ni maombi yangu na dua kuanzia leo, kile Mungu amepanga juu yako kitokee, kile Mungu amepanga juu ya watoto wako, ni maombi yangu na dua kikatokee kuanzia leo. Simama kwa miguu yako, sema mimi sio mwana haramu. Oh, sema mimi sio mwana haramu, mimi sio mwana wa haramu. Hata kama shetani ameweka ndani yako utupu, emptiness, ya kwamba unashangaa kwa nini sifanikiwi, ninayo habari njema leo kwa neema Bwana alionipa. Sijatoka Nairobi kuja hapa show, sijatoka kuja kutembea kwenye beach, sijatoka kuja kutembea mjini. Nimetumwa kama nabii nije nitabiri kwenye malango ya watu, nije nikabiri malango ya watu. Bwana Yesu, hawa watu lazima wainuliwe, hawa watu lazima wafanikiwe, hawa watu lazima wapenye. Leo ninatabiri juu yako ufanikiwe kwa jina la Yesu. Ninafungua malango ya hatima yako, ninafungua malango ya hatima yako. Oh, ninasema uwe mtu mkuu, hautabaki chini tena. Ukapae kama tai, ukapae kama tai, ukapae kama tai, ukafanye mambo ya ajabu, uwe na matokeo ya kazi ya mikono yako. Chochote utakachogusa kifanikiwe, maisha yako yafanikiwe, ndoa yako ifanikiwe, mipango yako ifanikiwe, vitu visivyoshikika kirahisi ukavipate kirahisi, ukavipate kurahisi, ukavishike visivyowezekana, ukajenge nyumba isiyowezekana. Kile ambacho familia yako haikuweza, ninasema wewe utakiweza. Oh, ninasema wewe utakiweza. Neema ya Bwana iwe juu yako, upendeleo wa Kristo uwe juu yako, hautashindwa tena. Kilichokuwa kinakushinda unakishinda leo. Uzao wako umebarikiwa, watoto wako wamebarikiwa. Hakuna mtoto haramu, hakuna mtoto haramu. Ninavunja hiyo roho leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa baraka za Mungu Baba, pokea neema ya Baba. Kwa baraka za baba mzazi, pokea baraka zako. Kwa baraka za Askofu Emmanuel, pokea baraka zako. Pokea baraka za baba wa nyumba hii, pokea baraka za mama wa nyumba hii. Oh mama, mama shakarabakaya reketokosaya. Hapa kuna watu wanatakiwa wawe wako, kuna watu wanatakiwa wawe watu bora, lakini shetani alikuwa amewakanyagia. Shetani amewakanyagia chini. Leo tunauondoa mguu wa shetani. Tunasema mambo yanabadilika, meza zinabadilika. We overturn the tables tonight. We overturn the tables today. Tunasema meza inabadilika, vitu vinabadilika, vitu vinabadilika. Aliyekuwa chini sasa yuko juu. Aliyekuwa chini sasa yuko juu. Aliyekuwa hawezi sasa anaweza. Aliyekuwa tasa sasa anapata watoto. Aliyekuwa maskini sasa amekuwa tajiri. Sema ndio. Shakarabakai. Kuna kitu kinatokea hapa. Huwa ninajua wakati Mungu yuko mahali. Huwa ninajua wakati Roho Mtakatifu ameshuka. Oh, shakarabakaya. Kuna kitu kinatokea hapa. Kuna watu ambao wanatakiwa watembee na neema ya ukuu sana. Kuna watu ambao familia zao ni familia za watu wakuu tu, lakini malango yalikuwa yamekamatwa na hiyo spirit. Umezuiliwa baraka zako kwa vizazi 10, wengine ni vizazi 5, wengine umezuiliwa miaka 20, wengine umezuiliwa miaka 100. Today, today, today. Kuna kitu kinatokea ndani ya nyumba.
Kuna neema ya Bwana inashuka juu ya watu sasa hivi. Sina haja ya kuomba sana, maana Roho Mtakatifu yuko hapa. Wakati bosi wangu yuko kazini, mimi nanyamaza kimya afanye kazi yake. Bosi wangu yuko mahali hapa. Kuna watu maisha yao inabadilika leo. Hiyo milango inaachia maisha yako. Hiyo milango inafunguka kwenye maisha yako. Unatakiwa uwe mtu mkuu. Oh, makarabakanta dabasika. Esparada rakabashila. Zelamenta rakosa tadia. Reketo kwa bakaya rakota rabasika. Jalanta rabakori basaya. Jalanta rabakori basaya. Zeketo kopaya. Zeketo kopaya. Zeketo kopaya. Intarabakaya. Jalamanda rabakori basaya. Kuna umwagikaji wa nguvu. Kuna umwagikaji wa nguvu za Mungu. Kuna umwagikaji wa nguvu za Mungu. Ninasema na hiyo roho, ninasema na hiyo laana, ninasema na hiyo laana ya mwana haramu. Haya sasa vunjika, sasa vunjika, vunjika. Achia watu hawa sasa, achia malango yao sasa. Umekamata malango yao kwa vizazi na vizazi, umekamata zaidi ya vizazi 10, umekamata zaidi ya vizazi 20. Nasema na wewe pepo, nasema na wewe roho mbaya. Haya toka, toka, toka haraka. Fanya haraka, fanya haraka. Jivue na kuachia mtu huyo. Jivue na kuachia mtu huyo. Huyo ni mtu anatakiwa awe mtu mkuu. Huyo ni mtu anatakiwa afanye mambo ya ajabu. Huyo ni mtu anayetakiwa afanikiwe sana. Haya haraka, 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 haraka. Chukua vitu vyako, ondoka, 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 ondoka. Ondoka, ondoka, ondoka. Ondoka, ondoka. Ninakuja kwa damu ya Yesu. Ninakuja kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu nasema ondoka. Kwa damu ya Yesu mtu huyo anafunguliwa. Hatawekwa tayari kwa damu tena. Oh, nasema huyo mtu anafunguliwa. Kwa damu ya Yesu mtu huyo anawekwa huru. Wapendwa, hebu omba kuhusu hayo malango. Omba, kemea hiyo roho, vunja hiyo roho. Vunja hiyo roho ya mwana haramu dakika moja, dakika mbili hizi. Vunja hiyo roho ya mwana haramu dakika mbili hizi. Shakaraka bakasatana. Inawezekana wewe umelelewa na baba na mama, lakini hujui wazazi wako, haujui mabibi wako, haujui babu yako kama na yeye alikataliwa tangu tumboni. Inawezekana hiyo roho ndio inayotesa maisha yako. Unashangaa mambo yaendi, kumbe ni hiyo roho inakutesa. Leo inaachia. Tulia sasa, turuhusu Roho Mungu afanye kazi dakika mbili hizi. Nyosha tu mikono yako juu. Kuna wengi hawajui kama ni roho inawatesa, lakini kuna nguvu itashuka na kukufungua. Kuna thank you Holy Spirit. Shakara kabaka sitadabakai. Kuna mtu ambaye Roho Mtakatifu anasema naye. Kuna mtu ambaye una neema kubwa, lakini hiyo roho ndio imekuwa imesimama kwenye malango na kufunga maisha yako. Yes, kuna mtu ambaye, thank you Jesus. Mungu anasema niweke mikono juu yake. Lete haraka. Walete tu hapa. Shika tu madhabahu. Kuna nguvu inafanya kazi. Mwache tu hapo. Mweke tu hapo chini. Kuna watu wanne, kuna mama wanne. Kuna naona wanawake 4 of them. Na Mungu anasema tumbo lako litazaa watu wakuu tu. Na kati ya watu wanne mimi naongelea, kuna mmoja ambaye tumbo lako litazaa mtumishi wa Mungu mkubwa. Na ni kitu ambacho hata ulikuwa umeona kwenye ndoto. Na pia kati ya watu wanne kuna binti. Kuna binti ambaye Mungu anasema na wewe. Mungu anasema hilo tumbo usiruhusu kufanya dhambi ya aina yoyote.
Maana hilo tumbo litazaa mtu mkuu. Mungu ameandaa tumbo lako kwa sababu ya mtu mkuu. Mungu ameandaa hilo tumbo, tumbo lako la uzazi limeandaliwa kubeba mtu mkuu. Wahudumu, angalia watu, yuko binti anatafutwa hapa. Kama vile Maria alibeba Yesu, na wewe Mungu anasema kuna mbegu ambayo utabeba. Kuna mbegu ya ukuu utakayobeba. Shakarakabakasatadaya reketo kosapaya shalamanda riba baba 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 riba baba baba baba. Iko neema inafanya kazi, iko neema, iko neema. Kabla hata hatujafika ibada ya jioni, iko neema inafanya kazi. There is grace at work. Iko neema inafanya kazi. Hapa kuna familia ninaona kwenye ulimwengu wa roho imewekwa rehani. Kuna vitu vilitolewa. Kuna vitu vyenu vya familia vilipelekwa kwa waganga na wachawi. Kuna vitu vya familia vimewekwa rehani kwa wachawi na waganga. Ndio maana hiyo familia haiwezi fanikiwa. Lakini leo kwa mamlaka ya Yesu ninasafiri mpaka huko na ninafungua hiyo familia. Huyo mtu mahali alipo anafunguliwa. Hiyo familia imewekwa rehani kwa wachawi. Ninaona familia ambayo imewekwa rehani. Ndio maana mnashangaa hamwezi fanikiwa. Sasa ninaachilia uweza wa Bwana. Ninasema hiyo familia ifunguliwe katika jina la Yesu. Have a touch. Yes. Hiyo familia inafunguliwa sasa hivi. Iliwekwa rehani kwa waganga. Hiyo familia inatakiwa iwe kuu, lakini waliwekwa rehani kwa waganga. Majina yao imewekwa rehani. Kuna vitu vimewekwa rehani, ila iko neema. Huyo mtu mahali alipo mwakilishi wa hiyo familia, kuna power inashuka juu yako, na kupitia kwako Mungu atafungua hiyo familia. Kuna power inashuka kwako. Kuna power inashuka kwako. Kuna power inashuka kwako. Thank you Jesus. Shakarakabakosatadaba. Mlete, mlete haraka. Jesus. Thank you Jesus. Ruhusu tu uwepo wa Mungu kutembelea dakika chache hizi. Ruhusu uwepo wa Mungu kutembelea dakika chache hizi. Ruhusu uwepo wa Mungu kutembelea dakika chache hizi. Kuna mwingine ninaona katika ulimwengu wa roho. Asha, naomba muwe makini na mtu huyu. Kuna mtu ninaona katika ulimwengu wa roho. Mtu huyu kwenye familia yao Bwana amekuwa na mpango toka zamani wa kuinua nabii katika hiyo familia. Kwenye familia yao Bwana alikuwa na mpango toka zamani ya kuinua nabii katika hiyo familia. Lakini shetani alicheza na faili za familia hiyo na akafunga hiyo milango. Inawezekana una habari kabisa, lakini kwenye familia yenu Bwana alitaka kuinua nabii, lakini shetani akafunga milango. Haya, huyo mtu sasa mahali alipo kuna nguvu ya ajabu itashuka kwako. Angalia huyo, angalia huko. Jesus. Yesu Kristo. Yesu. Shakarakabakasakatadabasikarabakaya. Yuko bado na mwingine kwenye familia yenu. Mungu alipanga kuinua nabii, shetani akafunga mlango akainua mganga. Kuna mganga kwenye familia yenu, lakini Mungu alikuwa amepanga kuinua nabii. Mwangalie huyo. Navunja na kufunga hiyo ofisi ya mganga, na ninafungua ofisi ya nabii kwenye hiyo familia. Jesus. Hapa pia kuna familia nyingine ninaona kwenye ulimwengu wa roho. Mlete huyo pia.
Yesu yuko kazini. The Spirit of God is at work. The Spirit of God is at work. Kuna mtu unaona kwenye ulimwengu wa roho umeteseka sana, kupata mpenyo sio rahisi. Yaani unaanzisha vitu vinaishia njiani, na ni kitu kilikuwa ndani ya baba yako na kwako pia kimeanza kujirudia. Unaanzisha vitu vinaishia njiani. Yaani wewe kupata mpenyo unajitahidi, unaona njia kabisa ndio hii, unaona kabisa unaenda kupata mpenyo. Hiyo mpenyo ukikaribia tu kuna kitu kinatokea kinavuruga mipenyo yako. Haya, huyo mtu anafunguliwa. Have a touch. Jesus. The touch of the living God. Thank you, Holy Spirit. Nahisi kuweka mikono juu ya kila mmoja, lakini kwa sababu ya muda, ibada ya jioni nitabandika mikono yangu juu ya kila mtu aliye hapa. Yeyote atakayekuja jioni, nitabandika mikono juu yako na kutangaza baraka. Yeyote ambaye yuko hapa, yuko mtu ambaye anaona katika ulimwengu wa roho, huyo mtu anakuhitaji hapa haraka. Na kuona kwenye ndoto na uliota eti umekuwa kipofu. Yeah. Na kuona kwenye ndoto uliota eti kwamba umeanza kuwa kipofu, hauoni kwenye ndoto, ilikuwa kwenye dream. Ulikuwa unaanza kuota ndoto ya kwamba umekuwa kipofu. Ya kuna watu wamechezea macho yako. Kuna watu wamecheza na macho yako. Maana kwenye familia kuna hiyo roho ilikuwa inakamata familia, lakini huyo mtu Mungu anafungua maisha yako. I need you here. Yuko wapi? Ni wewe hapa. Huyu kwenye familia zamani kulikuwa na vipofu na ni shetani alikuwa amewafunga macho, ilikuwa upofu wa kawaida. Sasa na yeye ameota akiwa kipofu, kumbe ni shetani alitaka kuharibu maisha yake. Niangalie juu, funga macho yako. You are free. Hiyo roho itakufuata. Jesus name. Jesus name. Kuna mtu wa mwisho anaona kwenye ulimwengu wa roho. The spirit of the prophet is subject to the prophet. Kwa hivyo inabidi nikatie hapo. Lakini kuna mtu ambaye ninaona katika ulimwengu wa roho, kuna maono Mungu anataka kukupatia sasa hivi. There is a vision ambayo Mungu anataka kukupatia sasa hivi. Kuna vision Mungu amekuwa akitaka na wewe, lakini kila akitaka kusema na wewe, shetani amekuwa anaingia na vuruga. Na kuona una roho ya hasira. Una roho ya hasira. Hiyo ndio shetani amekuwa akitumia. Na sio kupenda kwako, ni roho inayotembea ndani ya familia. Na kuna vision, there is a vision. Kuna maono ambayo Mungu amekuwa akitaka kukupatia muda mrefu. Kila akienda kukupatia, roho ya hasira inainuka, yale maono yanafungwa. Huyo mtu kuna nguvu itashuka juu yako, hautajua uko wapi, lakini utabebwa katika ulimwengu wa roho na utapatiwa yale maono. Na kuanzia leo hiyo roho ya hasira imekuachia. Mbebe taratibu, mweke hapa aone maono yake. Kuna maono anaenda kuona huyo. Yuko pia na mwingine. Yuko pia na mwingine, kesi yake ni kama hiyo. Roho ya hasira hiyo. Wahudumu, kweni makini na watu. Mbebe tu taratibu, na mwache tu apone maono yake. Mwache tu apone vision. Wote mlio hapa, ninatangaza kufunguliwa kwenu, natangaza ukombozi wenu. In the name of Jesus Christ. Ninatangaza ya madhabahu yakawatetee katika jina la Yesu Kristo. Neema ya kimungu iwe juu yako sasa. Jesus mighty name. Navunja roho ya hasira. Weka mkono kwenye kifua cha huyu. Huyu unaona akiwa na hasira moyo wake unawaka moto, kifua kinawaka moto, alafu anakuwa na nguvu isiyokuwa ya kawaida. Hapa anahitaji mwanaume mwingine hapa. Akiwa na hasira anakuwa na nguvu isiyokuwa ya kawaida. Akiwa na hasira. Haya, roho ya hasira, hautazuia maono yake tena. Hautazuia ndoto zake tena. Nasema ondoka haraka na akaweze kuona ndoto zake kuanzia leo. Akaone vision in Jesus mighty name.
Shangilia Bwana Yesu kwa makofi mazuri. Tisha kichwa chako hapa, wewe uko hapa tu niweke mkono juu yako. Wewe uko hapa mbele, pitisha tu kichwa chako, niweke mikono juu yako. Umeshabarikiwa. Leta kichwa chako tu, you are blessed. You are blessed. You are blessed. Hawa tuache tu hivyo, Mungu awashughulikie. Sema amen. Nilete huyo binti. Mlete huyo binti huyo. Mlete hapa, huyo anahitaji kufunguliwa. Utumie nguvu ya ugali, unatumia nguvu ya roho kubeba. Chunga, atakung'ata. Atakung'ata. Mweke hapa. Haya pepo, chukua vitu vyako haraka chini ya mamlaka ya roho ya Mungu. Haya, funguka haraka. Out. Loose Jesus name. Huyu anatakiwa awe na vitu vikubwa, lakini moyo wake umeumizwa sana. Amepita kwenye misukosuko, moyo wake umeumia sana. Sasa ile moyo umeumia sana, shetani amekuwa akitumia moyo kuumizwa kuingiza vitu ndani. Yaani ameumizwa, na jinsi ameumizwa, mama yake pia aliumizwa hivyo. Sitaenda kwa details, lakini vile ameumizwa, mama yake pia aliumizwa hivyo. Kwenye familia wameumizwa na moyo wake umeumia sana, na kuna vitu vikubwa Mungu anataka kuweka ndani yake. Sasa ninatamka kwa jina la Yesu Kristo, fanya haraka, jivue na kumwachia. Nasema nawe pepo, haya haraka haraka, toka, mwachie upesi. Geuza, angalie juu. Ukiwa unafanya deliverance, mtu asiangalie chini. Hapa kuna mama mmoja ama binti, njoo weke mkono kwenye kifua chake huyu. Hapo ndio kuna issue, si unaona? Hapo ndio kuna issue. In the name of Jesus, I command you evil spirit, come out of this girl. Come out of her life. Achia malango yake. Ninavunja kila malango. Rehani iliyowekwa leo nimeivunja. Nasema binti we huru. Kwa mamlaka niliyopewa na Yesu, funguka. Jesus name. Amen. Simama binti, niangalie. Mwache simame mwenyewe. Simama, njoo. Nipe tu mkono wako. Uko kanisani, don't worry. Najua juu yako wapi. Binti yangu, nimekubariki. Ninakubariki. Kuanzia leo nenda ufanikiwe. Shetani hatakuzuia tena. Vitu ambavyo ulikuwa uvifanye, nenda kavifanye. Kuanzia leo hautaumizwa tena. Hautaumizwa tena kuanzia leo. Neema ya Mungu iko juu yako. Amen. Amen. Basi naomba tu nikubariki, alafu tuhitimishie hapo. Baba, ninabariki maisha wanao, ninatamka baraka zako na neema katika maisha yao. Hiyo roho ya mwana haramu, hiyo laana ya mwana haramu haitafanya kazi tena katika maisha yao. Katika ulimwengu wa roho hawataulizwa tena na shetani, yuko wapi baba yako? Maana wewe Mungu ndio baba yetu, wewe Mungu ndiye baba yetu, wewe Mungu ndiye baba yetu, katika jina la Yesu Kristo. Na wote tuseme amen. Kuwa na tabia ya kumuita baba yako wa kiroho baba yangu, ili hiyo laana isipate nafasi. Unapomwita mchungaji wangu baba yangu, hiyo laana unaivunja. Sema amen. Basi Mungu akubariki, tuonane jioni. Na jioni wakati tunaomba, kumbuka sacrifice yako, wale ambao uko umeleta hiyo sacrifice, kwa sababu kufungua familia unahitaji kuweka dhabihu kwenye madhabahu. Kwa hivyo kama hukuchukua bahasha za sacrifice za dhabihu, hakikisha unachukua bahasha, weka dhabihu, ili jioni tunapoingia kwenye ibada ya mafuta na funguo kufungua milango 7, kuwe na dhabihu katika madhabahu itakayo kutetea. Kwa hivyo kama hukuchukua bahasha, bahasha zipo, utanyanyua tu mkono, utakabidhiwa bahasha. Kama hukuchukua bahasha, hebu nyanyua mkono wako. Nyanyua tu mkono wako, nyosha mkono wako juu, chukua hizo bahasha, weka dhabihu. Na kama uliahidi 100,000, usibadilishe ukaweka 20. Kama uliahidi 100,000, toa hiyo sawasawa na jinsi ulivyoahidi. Kama uliahidi milioni 5, toa jinsi ulivyoahidi. Shetani asikudanganye ubadilishe ili Mungu akubali dhabihu yako. Sema amen. Bwana akubariki, neema ya Bwana iwe juu yako. Thank you.